Wanafanya vizuri. Kwa nimefurahishwa sana na hii ni mahafali yao ya kwanza tangu shule ianza 2023. Wamehitimu wanafunzi 8 kwa maana ya darasa la awali na mwakani wanaingia darasa la kwanza. Kwa ni tukio nzuri, ni tukio jema. Tunampongeza sana mkurugenzi wa FAITHAN Daycare hapa Dodoma.
Sawa. Tumeshuhudia hapa michezo mbalimbali kutoka kwa watoto, namna ambavyo wana present vitu vyao kwa picha ndogo kama hiyo. Unafikiri nini ambacho kinakujengea kinakuja kichwani kwako kuhusiana na FAITHAN?
FAITHAN ni shule ambayo inakuwa na itakuwa na itafanya vizuri kwa sababu michezo hata huko serikalini inahimizwa kwamba wanafunzi kuna umuhimu wa wanafunzi kujiengage kwenye michezo mbalimbali ili wajenge afya, kwa sababu michezo ni afya, lakini michezo inajenga akili, mwanafunzi anakuwa mbunifu kwa sababu ya michezo, lakini pia anaepukana na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumhataki mwanafunzi kwa sababu ya kutokufanya michezo. Kwa ni sehemu ya kiburudisho, ni sehemu, lakini michezo pia tunajua kama sanaa ni ajira. Ndio.
Sawa. Tumesikiliza historia ya shule siku hii ya leo na tumeona ya kwamba pale wakati speech inatolewa walianza na watoto 10 na hivi sasa wamepanda mpaka sasa hivi wamefikia watoto zaidi ya 62. Pengine kitu gani ungemshauri mkurugenzi wa FAITHAN?
Ushauri wangu kwake ni kwamba cha kwanza idadi inakuwa kwa haraka sana. Hata mwitikio tu wa siku ya leo unampa picha kwamba wazazi na majirani wana imani kubwa na yeye, wana imani kubwa na shule yake. La msingi ni kuzingatia kwamba tusiende kule ambako tunasema mgema akisifiwa anamwagia maji. Kwa hiyo lakini anaonyesha kwamba yupo tayari kushirikiana na wazazi. Ndio maana leo hii amekuwa wazi changamoto ambazo zimemkumba tuziweke wazi hapa kwa wazazi, na lile ni jambo jema kwake, na tunamhimiza, tunamshauri aendelee kushikamana na wazazi na wadau wengine kwa ajili ya kuijenga hii shule.
Naitwa Madam Anastasia Sebastian, ni mwalimu wa pre-unit wa watoto ambao wamehitimu.
Watoto ni very intelligent, ni wadogo lakini namna ambavyo wana pronounce maneno, wanatoa ujumbe kwa wazazi. Unaona wazazi leo nyuso za furaha zilikuwa ni nyingi sana. Nataka kujua mnatumia njia gani, na tunafahamu mtoto anapokuwa mdogo kumwelekeza inakuwa ni changamoto mbaya mno. Nataka kujua techniques ambazo nyinyi mnazitumia mpaka watoto wanakuwa very intelligent namna hiyo.
Kwanza kabisa, kwa hawa watoto kila mtoto ana mbinu yake katika ufundishaji, kila mwalimu ana mbinu yake katika ufundishaji. Hawa watoto wadogo pia wamegawanyika katika level mbalimbali, na kila level mwalimu anafundisha kutokana na level aliyopo, kwa sababu mfano darasa la baby class ni kuanzia watoto wa miaka 3. Kwa hiyo hawa watoto wa miaka 3 hauwezi kuwafundisha vitu vikubwa, bali unawafundisha vitu ambavyo vinaendana na umri wao. Kwanza kabisa wanafundishwa kwa vitendo na kuona pia. Mtoto ukimfundisha kwa vitendo na kwa kuona, anakuwa anaelewa zaidi. Na pia kitu kingine, kama tunavyojua kwamba wale ni watoto wadogo, wanajifunza kupitia nyimbo, kupitia hadithi, kupitia vitu mbalimbali. Kwa hiyo na sisi wenyewe pia kama FAITHAN Daycare Center tumejitahidi sana kutumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu kutokana na level zao wanaweza kufikia sehemu ambayo inahitajika kama mtaala wa serikali unavyoelekeza. Ndio.
Sawa. Achievements, nimesikia wakati unasema speech pale, mlianza na watoto 10.
Ndio.
Ehe, nataka tuizungumzie hiyo gap kubwa mpaka kufikia 62. How did you guys manage?
Hiyo ni kulingana na huduma tunayoitoa. Kama mlivyosikia kwamba kauli mbiu yetu ya kwanza ni kauli mbiu yetu ni kwamba tunasema kwamba mtoto kwanza. Katika shule yetu tumekuwa tukiwalea watoto wetu kama wazazi na pia kama walimu. Kama mnavyojua kwamba walimu ni kama wazazi.
Halo, halo.
Mzazi anakuwa naye akiwepo nyumbani, lakini pia akiwa shuleni, sisi kama walimu tunakuwa ni walimu na pia ni wazazi.
Tafadhali aliyeokota simu au aliyetuhifadhia simu aiwasilishe kwa kibegi chako hapo.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunamlea
Tunaomba aliyeokota simu, yeyote aliyeokota simu aiwasilishe hapa ofisini.
mtoto katika malezi bora ambayo Yanamsaidia mzazi hata akiwa nyumbani, mzazi anakuwa comfortable.
Halo, tunaomba aliyeokota simu jamani.
Anapokuwa akiona kwamba mtoto wake yuko happy, yuko ana furaha, anakuwa anajisikia vizuri. Kwa sababu maana yake ni kwamba mtoto akirudi nyumbani pengine hamjatoa huduma nzuri au huduma bora, akarudi nyumbani akiwa labda hana furaha, mzazi lazima atadoubt kwamba huyu mtoto kwa nini hana furaha, kuna shida gani, unajua. Kwa hiyo sasa sisi tunawafundisha hawa watoto, tunawachukulia kama watoto wetu.
Aliyeokota simu jamani, kama kuna mtu kaona simu sehemu tayari.
Tunawaonesha upendo, yes, kama wazazi. Kwa hiyo akiwa pia shuleni wanajiona kama wako na wazazi wao.